Naifungua dunia bana, tunakutana na huyu mshikaji. Alikuwa akija kufungua mlango na binti kaingia ndani. Ulikuwa unafanya nini muda wote mpaka umechelewa kunifungulia mlango? Samahani, nilikuwa nimepumzika, nimelala kidogo. Pumbavu nini? Unalalalala tu mshenzi mkubwa wewe. Una hata akili. Wewe ni mjinga mjinga, usiku umelalalala, mpumbavu mkubwa wewe. Kwanza umenipiga kimoja, ni kimoja chali alafu unalala. Mshenzi, nitakufukuza mimi hapa nyumbani. Utoka uamini. Huyu mshikaji ni Mario. Sio Mario mwimba mziki, hapana, yani ni kibenteni cha huyu dada. Mdada alimtoa out siku ya leo mshikaji. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Jason na huyu dada anakwenda kwa jina la Vela. Alimtoa mshikaji out ili mradi waweze kupata moja moto moja baridi, mshikaji aweze kuenjoy. Na mwamba alikuwa happy then aliweza kumuita mhudumu. Ana enjoy, ananyonya maisha. Basi bidada akawa anamuuliza vipi, kuna nini na nini. Huyu mhudumu akawa anaeleza vitu ambavyo vinapatikana hapa. Yule akamwambia vipi, unajisikia kula nini? Ah, mimi najisikia kupata vitu fulani hivi, yani kitu fulani hivi cha kunywa. Niletee waini yoyote ya baridi nzuri. Basi yule mtoto wa kike akamwambia hakuna shida, kaenda kuchukua waini. Lakini namna ambavyo mshikaji alikuwa akimwangalia yule mhudumu na kumchekea, huyu bidada akamaindi. Kwa nini unamchekea yule mhudumu? Kwa sina agiza tu jamani, tusicheke jamani. Kwa nini umchekee? Mwanamke ambaye unapaswa kumchekea ni mimi tu. Hey, kivipi? Sijakuelewa kwamba nimefanya. Kwa unajibu, si ndio? Yaani mimi naongea, wewe unajibu. Jamani, tuko kwa watu, kwa watu kivipi? Tuondoke. Tuondoke sasa hivi. Jamani, usiwe hivyo bana, watu wanatutizama. Kwa nini unakuwa hivyo jamani, unaniibisha? Ndio nimeshasema tuondoke. Utoka uamini. Huyu dada alikuwa na wivu vibaya mno. Hiki ni kibenteni chake, ni kimwanaume chake ambacho hakina hata mia. Ni kimario. Walifika nyumbani, mshikaji alikuwa amenuna vibaya mno. Kona ninunia, si ndio? Umezingua bana. Kitu ambacho umekifanya umekosea. Nisamee jamani bibi. Vitu si vinaongeleka jamani hivi. Vinaongeleka kivipi? Yaani umeniaibisha mbele za watu, unanitukana mbele za watu. Kila mtu ajue kwamba mimi sina hela. Hasa kwani ni uongo wewe una hela hapo ulipo? Kwa hiyo umeamua kuniaibisha, si ndio? Fresh, hakuna shida. Utoka uamini. Mshikaji alinuna na akamwambia fresh shega. Wewe unajikuta ni katajiri. Poa, unajikuta wewe ndo noma kuliko wote. Fresh, hakuna shida. Mshikaji utoka uamini kwamba alinuna. Bidada anaijua jeuri ya mshikaji, anajua pa kumkamatia. Utoka uamini ka type type pale. Angalia kwenye simu yako kuna kitu nimekutumia hapo. Alafu nisamee. Bidada kaona mkono mtupu wa ulambwi bana. Tulia baby, usio nuna nuna hivyo, angalia kwenye simu. Mshikaji anaangalia, ameingiziwa 500,000. Hapo mshikaji kamsamehe. Kiukweli baby nimekusamehe. Unajua nakupenda kuliko chochote kwenye hii dunia. Mwambe yuko karibu na huyu dada kwa sababu ya maokoto, kwa sababu ya pesa. Maana huyu dada ni mtajiri, ndo anamweka mshikaji mjini. Kiukweli ni mwanamke mrembo kuliko warembo wote kwenye hii dunia. Hata jini anaweza kipata mrembo, hawezi akapata mrembo kama wewe. Wewe ni mzuri eti. Kabidada nikanachekelea jamani. Jamani eti mimi mzuri. Twende nikakutafune, nikampiga mabobisto. Ah! Wewe mwamba kapiga nyashi. Ah! Kudadadeki jamani. Kamwambia mtoto kike aende chumbani akajiandae, mwamba anakuja kumkamua kitumbua. Basi bana mshikaji baada ya kuweza kutafuna kitumbua mtoto kike, ni siku nyingine leo. Mwamba alikuwa akishuka kwenye gari, alikuja huku mtaani. Ni mitaa ya Tandale huku, hii ndo Tandale ya Nigeria. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa na zama zake Ndina. Huyu hapa ni mamake mzazi. Kamkumbatie, niache we mpumbavu nini? Kwani mama shida iko wapi mamangu? Utakuwa hivi mpaka lini? Mama yake na mshikaji huaga anampinga kweli mwamba kulingana na tabia zake mshikaji. Maana mshikaji sasa hivi analelewa na mwanamke. Nimekuletea pesa hizi mamangu. Siwezi kupokea pesa ambayo imetoka kwa mwanamke mwenzangu. Wewe mshenzi nini? Tafuta pesa yako. Mama, kwani shida iko wapi mamangu? Hutaki kuwa hivyo, natakiwa kuwa hivi kwa sababu sikukulea hivyo. Hapana mamangu, kwani shida iko wapi? Madha alikuwa ni wa moto vibaya mno. Hakuna mzazi ambaye anapenda kumuona mtoto wake akilelewa na mwanamke. Kila mzazi anapenda kumuona mtoto wake akipambana na kutafuta pesa yake kwa jasho lake mwenyewe. So Mother alikuwa ni wa moto vibaya mno. Hawezi kupokea pesa ambayo mshikaji kaitoa kwa mwanamke. Jamani mama, kitu ambacho unakifanya unakosea bana. Lakini mama hakuna kitu ambacho anakijali. Anachokitaka ni kwamba mtoto wake abadilike, achange life lake ambalo analiishi sasa hivi. Mshikaji lakini ilikuwa ikimuuma kweli. Yaani siku ambayo ndapokea pesa yako na siku ambayo nitakuita wewe ni mwanangu ni siku ambayo utafanya kazi na kutafuta pesa kwa nguvu zako mwenyewe. Alafu mother akawa anajichenga. Mshikaji hii hali imemchosha, yani hapendi hata kidogo. Ila huku maskani anakoishi na yule dada ni anaenjoy vibaya mno. Life like a tourist, life like tajiri. Mwamba anatembelea magari ya kifahari, anatumia simu kali. Na mwamba pia ni content creator, yani yuko kwenye mitandao ya kijamii wanamkoma kiaje. Mimi nimenunuliwa kitu kizuri na bibi wangu, bibi wangu ananijali mimi, ndo TikTok mwenyewe nina followers wengi kuliko hata jini ya sauti ya Simba, mtaniambia nini mimi? Mwamba anaenjoy. Na huyu hapa Ni rafiki yake anakwenda kwa jina la Femi. Ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno, ni marafiki toka utotoni. Yeye pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Femi, na walikuwa hapa wakipiga story mbili tatu. Mshikaji alikuwa akilaumu kwa rafiki yake kwamba yule bidada ambaye anaitwa Vera anamnyanyasa kweli, japokuwa ana pesa. Basi bana, mshikaji baada ya kutoka kwa rafiki yake alikuja kumtembelea huyu dada. Jamani, kitambo Jason, sija kuona muda mrefu. Huyu dada bana ni rafiki yake na mshikaji wa zamani, walishakaaga mtaa mmoja zamani na pia walishasomaga shule ya msingi kwa pamoja. So mshikaji, ilikuwa ni furaha kubwa kweli kukutana huyu dada. Ni mara kwanza wamekutana baada ya miaka kama 15 hivi. Walikuwa hawajaonana tangu wamehitimu wote darasa la saba. Walikuwa hawajaonana ndo wamekuja kuonana leo. Mshikaji alikuwa happy kinoma noma kwa sababu hata kipindi cha nyuma alikuwa anampenda penda kweli yule binti. Ghafla mshikaji simu yake ikaita, utoka uamini. Ni yule dada vile akapiga. Mshikaji akasema, "Eh jamani, sasa hivi nakuomba tutaonana wakati mwingine sawa eh?" Mshikaji baada ya kuweza kupigiwa simu na yule dada, utoka uamini, mwamba alitoka mchaka mchaka kwa sababu anamjua vizuri yule mtoto wa kike. Ukimletea mbwai anakuletea mbwie. Basi bidada alikuwa nyumbani anamsubiri mshikaji. Mshikaji arudi akiwa wa moto vibaya mno. Umetoka wapi sasa hivi? Nilikuwa kwa rafiki yangu. Rafiki yako kivipi? Kwa rafiki yako ndo rudi sasa hivi mpaka nikupigie simu uje? Kwa nini unatoka nyumbani kwangu bila kuniaga? Lakini nilikuwa kwa rafiki yangu Femi jamani. Unaendaje kwa Femi bila kuniaga? Umesahau kwamba wewe ni mali yangu? Umesahau kwamba wewe ni chombo changu? Uliruhusiwa kutoka kwenye nyumba yangu bila ridhaa yangu. Lakini nilienda tu kumsalimia rafiki yangu, kwani shida iko wapi jamani? Oh, bila kamuonesha na hiki hapa ni nini? Hiki nini? Mshikaji kuangalia. Kwa maana hiyo unajipost kwenye TikTok huko Instagram, viwanake vingine vikuone, si ndio? Ndio unachokifanya. Mshikaji aelewe ajitetee vipi, lakini ndo mimi lazima nijiposti niweze kuingiza chochote kitu. Nyoko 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 nyoko. Kwa pesa ninazokupatia hazikutoshi, si ndio? It means kwamba pesa ninazokupatia hazikutoshi. Hapana, sina maana hiyo, ila unajua nina mashabiki wengi. Bila akamwambia okay, siwe kesi, ifute hiyo akaunti. Ni yani nawezaje kufuta jamani? Siwezi kufuta. Nina followers wengi zaidi ya 500,000. Hata ungekuwa na milioni, nikiamua futa unafuta. Jamani baby, jamani, kwa nini unifanyie hivyo? Nimesema futa. Bila utoka uamini ni kwamba alimkazia mshikaji kwamba aifute akaunti, hakuna kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu anaogopa wanawake wengine watamuona. Mshikaji akamwambia okay, hakuna shida, nafuta. Nimesema futa sasa hivi. Sawa baby, nafuta. Mbona unakuwa hivyo? Usiwe hivyo mtoto. Nafuta bana. Alafu nimekumisi kinoma noma. Nimekumisi wewe. Mshikaji kamweka mtoto wake kwa hapo, alafu kamkamatia. Ndio maana huyu dada anampendaga mshikaji. Chiki mwamba anavyompapasa masikio. Vipi, unaonaje? Hujamisi utamu wangu eh? Kabidada kanajikuta kana tabasamu. Mshikaji kaanza kumshika mapaja. Kashika nyashi. Kama ningekuwa mimi hivi. Alafu mshikaji akamwambia sikia, leo nakupa vitu, nakupa vitu, nakupa vitu mpaka upagawe. Mimi ndo mtu wa vitu. We utaniua wewe. Tulia mtoto, tulia nikupe vitu vitamu. Mshikaji kamkamata shingo bidada. We kaka usifanye hivyo, tulia. Alafu mshikaji akaanza kumpiga mabusu ya shingo. Mwamba anamnyonya shingo jamani. Bidada ananyonya shingo, alafu kaanza kupata juisi ya miwa. Kamkamatia bidada kamlaza kwa hapa. Mwamba alimjunja, alimtafuna mdada wa watu, alimlamba kitumbua. Yani ni humu tu, humu tu. Na tukija huko upande wa pili tunakutana na udada. Leo nakutana na umadha. Kama nakujua kivipi, we nani? Mimi ni Doris. Ah, we Doris? Ndio. Jamani, basi wakakumbatiana pale. Hawa wanajuana. Jamani Doris umekuwa. Ndio mama, ni kitambo kweli. Huyu mama bana, kama utakumbuka ni mamake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason. Kama nilivyokuambia kwamba huyu dada pamoja na mshikaji Jason walishaishigi mtaa mmoja. Kwa hiyo dada na huyu madha wanajuana vizuri kweli. Lakini kitu ambacho kimemshangaza huyu dada ni kwamba anamuona mamake na mshikaji anaishi maisha ya kimaskini, anaishi Tandale, wakati huo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason anaishi Masaki, maisha ya kitajiri. Basi madha akamchukua bidada walau aende akamuonesha nyumbani kwake. Mdogo mdogo bidada akawa anaelekea nyumbani kwa mshikaji, lakini leo alimuita mshikaji waweze kuzungumza, na alikuwa akimlaumu kwa sababu mwamba kamtelekeza mamake Tandale, alafu yeye anaishi Masaki kwenye jumba la kitajiri. Unakosea Jason, msaidie mamako, usimtupe. Juu ya maneno ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Doris yalimuumiza kweli mshikaji. Alikuja aliyafikiria kweli.
Ni kweli inaonekana kamtelekeza mamake, lakini sio kamtelekeza. Mamake huaga hahitaji chochote kutoka kwa mshikaji. Basi leo mshikaji kamletea mazawadi Madha, lakini Madha hakuna kitu ambacho anakihitaji kwa sababu anajua vyote hivi ambavyo mshikaji anamletea ni vinatoka kwa yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Vera, na Madha hahitaji kabisa kumuona mtoto wake akiweza kutafuta pesa kupitia mwanamke. Yaani eti ananjunja ndio apate pesa. Hicho ni kitendo ambacho Madha alikuwa hakihitaji kabisa. Huwezi kutumika ndio upate pesa. Nataka mwanangu ufanye kazi kwa nguvu zako, sio utumie injini yako kwanza umjunje mwanamke eti ndio upate pesa. Hamna mama, ukisema hivyo unanikosea heshima bana mama. Mimi kikweli nafanya hivi kwa sababu yako. Nafanya hivi ili mradi tutoke kwenye umaskini. Umaskini upi? Wewe mshenzi nini? Yaani hapo ndo naendekeza umaskini. Toka nyumbani kwangu. Jichenge, toka hapo. Wewe mtoto shenzi nini? Na ukokome kuniletea vitu vya kipumbavu nyumbani kwangu. Shenzi ni mshikaji akaona, lakini kabidi amwachie. Unamwachia nani? Beba hichi. Toka na takataka yako. Lakini mshikaji akajichenga. Mama gani hataki zawadi kutoka kwa mtoto? Mtoto gani wewe? Mpaka unjunje ndo upate pesa. Wewe mshenzi nini? Tunakarudia yako. Wewe shenzi nini? Na basi bana, Mwamba alizidi kuweka ukaribu na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Doris. Unajua bana, mshikaji huyu mwanamke ni mwanamke ambaye anampendaga kweli tangu utotoni. Kwa baada ya kuweza kukutana hivi ukubwani, mshikaji aliitumia fursa ya kuwa karibu na huyu mtoto wa kike vibaya mno. Kila siku akawa anaona naye, wanapiga mastori mpaka mshikaji anachelewa kurudi. Mpaka mshikaji inafikia hatua anarudi manane ya usiku. Huku bidada hichi kitendo kilikuwa kikimkela vibaya mno. Samahani, nimechelewa. Yaani imefikia hatua unarudi mambili ya usiku. Unarudije mambili ya usiku? Samahani, unajua nilikuwa kwa mama. Kwa mama? Yaani kila siku unaenda kwa mamako, si ndio? Ndio, nilikuwa kwa mama kumsalimia. Mama kivipi? Unaanzaje kurudi mambili ya usiku? Yaani mshikaji kufokewa kote huko ni kwa sababu karudi saa 2 ya usiku. Je, angerudi saa 4 au saa 6, udada angemua. Hivyo mwanaume wa namna gani? Nakufanyia kila kitu lakini bado uridhiki. Unanirudia mambili ya usiku. Okay, fresh, hakuna shida. Tumemalizana. Wewe unajikuta kidume, unajikuta mwanaume, ondoka kwenye nyumba yangu. Mshikaji akasema, jamani tafadhali naomba unisamehe. Usinifukuze bwana. Unanifukuzaje wakati unajua kabisa kwamba mimi ndo tamu yako? Niache pumbavu ni. Wewe tamu ya nani? Mshikaji akasema, hapana bana, unazingua. Ukisema unifukuze nani atakupa utamu? Nani atakunjunja jamani? Inabidi uniache. Kiganja! Pumbavu nini? Unanipiga kofi? Ndio nakupiga. Alafu bidada akawa anajichenga. Mwamba amini, leo kapigwa kofi. Mshikaji tangu amezaliwa hajawahi kupigwa kofi na mwanamke. We shenzi nini? Unarudije saa 2 za usiku? Mshikaji kaona kweli hapa tumeanza kupandwa kichwani. Ili mshikaji kiujumla lilimuuma vibaya mno. Yaani ananipigaje? Yaani unanipigaje yani? Kisa nimerudi saa 2. Hapana bana, mimi siwezi kukubali ili, mimi ni mwanaume bana. Mshikaji kaona haiwezekani bana. Alimfuata mtoto wa kike. Unachokifanya unakosea. Nimechoka sasa. Kwa sasa hivi nataka kuwa mwanaume kwenye hii nyumba. Bidada akacheka. Yaani wewe unataka kuwa mwanaume kwangu? Ndio, nataka kuwa mwanaume. Wewe mpumbavu nini? Hapana bana. Unakosea kitu ambacho nakifanya. Huwezi kunipiga makofi mimi. Mimi ni mwanaume. Oh, kama wewe ni mwanaume, basi ondoka kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo nataka niondoke kwenye nyumba yako. Ndio, nataka uondoke. Jichenge kama wewe ni mwanaume. Mshikaji akamwambia okay, hakuna shida. Ninaondoka. Ndio, tena uondoke sasa hivi. Muda huu hapa. Ondoka kwenye nyumba yangu, wewe si kidume. Ondoka. Bidada akawa anamfukuza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason, kwamba yeye si kidume, aondoke. Mshikaji akasema hakuna shida, ngoja nikachukue nguo zangu. Ndio akamwambia simama, nguo gani ukachukue? Ndio naenda kuchukua nguo zangu mimi sasa hivi. Nguo gani? Nguo nilizokununulia mimi. Kweli unachekesha. Tena unanichekesha sana. Kanunua zako bana. Huwezi kuondoka na nguo ambazo nimenunua mimi. Mshikaji akasema oh, hakuna shida. Ndio, jichenge, ondoka. Mambo akaona kweli kali. Mshikaji akaona ja, simama hapo hapo, simama hapo, njoo rudi rudi. Una saa hapo, una simu, una vidani vyangu vya thamani, una eleni zangu, kila kitu cha thamani cha kwangu naomba ukiache hapa. Kila kitu, yani kila kitu inabidi ukiache hapa. Mpaka hizo t-shirt na hizo nguo ulizovaa inabidi uache hapa. Uondoke mweupe. Na utoka uamini, Mwamba aliondoka mweupe. Sema bidada alimwachia nguo kwa sababu mshikaji hawezi kuondoka uchi. Na Mwamba ile lilikuwa likimuuma vibaya mno. Alikuja kumwambia rafiki yake. Rafiki yake alikuwa akicheka tu. Na rafiki yake pia na mdogo wake. Huyu mdogo wake anakwenda kwa jina la Ratifa. Walikuwa wakimcheka mshikaji kwa sababu kaachwa na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Vera. Pia Mwamba alitimba kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Doris. Lakini alikuta bidada alikuwa moto vibaya mno. Nimegundua kila kitu. Kumbe alikuwa ni kibenteni, si ndio? Kivipi? Unaniuliza kivipi? Ndio, hauna cha kuniambia tena hapa. Nimegundua kila kitu. Kumbe ulikuwa ni kibenteni. Unajiweka karibu na mimi, kumbe unalelewa na mwanamke. Lakini unajua hamna cha unajua.
Kiukweli siwezi kuwa na ukaribu na mtu kama wewe. Mimi na wewe hatuwezi kuwa karibu hata mara moja. Tafadhali nakuomba dada, jichenge, ondoka bana, umekuja na mimi nikulea. Jichange pumbavu mkubwa wewe. Bidada alikuwa mkali dhidi ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason. Mwamba alijua maybe kwa huyu dada ndo atapata unafuu, maybe bidada anaweza akamtunza akampatia hata usingizi mmoja, lakini bidada alimtimua mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason.